Leo. Ndugu zangu wanaume, leo wanaume, kuna kitu katika sharia yaitwa nafaka, chakula cha mume kumlisha mkewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ala almusi'i qadaruhu wa ala almuqtiri qadaruhu liyunfiq dhu sa'atin. Kulisha ni kila mtu kwa kadri ya uwezo alonao. Chakula cha mume kwa mke, yani nisikilizeni wanaume kwa vizuri. Sisi wanaume ni lazima tulishe wake zetu. Sisi wanaume ni lazima tulishe watoto wetu. Mwanamke halazimiwi kumlisha ila mtoto alomzaa nje ya ndoa basi. Narudia tena, mwanamke hana jukumu katika maisha yake la ulazima wa kulisha ila mtoto alomzaa nje ya ndoa basi. Wazazi, nisikizeni kwa makini. Wazazi, ni jukumu la watoto kulisha wazazi ikiwa wazazi hawana uwezo. Jamani, nisikizeni kwa makini. Ingawa mimi najua kwenye mitandao kuna mafidhuli, lakini hakuna neno. Kuna mmoja amekomenti, nyie hamjui kwamba mashehe marongo. Mmetaka kumjibu mimi kumwambia fa in kadhabuka faqad kudhibat rusulun min qablika. Si tatizo kunena neno kama hili kwamba mashehe marongo. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, wakikwambia wewe mrongo usione wewe wameanza kwako. Hata wale mitume waliotangulia waliambiwa nini? Maneno ni yale yale, maneno ya potofu wale yale, zama zile na zama hizi wale wale, tumeyazoea sisi. Lakini kila mtu ajue ile comment anayoiandika haiandiki pale kufurahisha watu, ima atajifurahisha yeye au atajiudhi. Na hata ukaifuta, si imeshasomwa kwa Mungu haifutiki. Wajua ile comment mimi ndo mimi kahunena, hakuna comment nipendayo katika mada zangu kama comment ya kunitukana. Kwa nini? Kwa sababu hunipa mimi thawabu. Ukiniambia asante hujipa wewe thawabu. Ukiniambia asante thawabu umejipa wewe. Lakini ukinitukana thawabu umenipa nani? Tukana nani? Tukana nani? Raha. Sasa ukatukana, mimi nitabaki ule ule Izudin. Sasa nisikizeni kwa makini. Nafaka ziko kwa watu wa aina ngapi? Watatu, kwa sababu wanne hako, wanne ni mtumwa. Yaani chakula kinaomlazimu mtu ni kulisha watu aina tatu. Mtoto kumlisha wazazi. Mtoto humlisha mzazi wakati kiwa mzazi hana uwezo. Mzazi akiwa na uwezo si jukumu langu. Hawezi mzazi kuniambia, nimekulisha sana, sasa na wewe nilisha mimi. Kisharia. Jamani, mimi nikizungumza hapa nazungumza kitu must. Yaani baba ana senti zake, kisha ananiambia mimi zangu sitaki tena kutumia, kwa hiyo unilishe wewe. Sharia hainilazimishi mimi. Mimi ni lazima kumlisha mzazi wakati mzazi hana uwezo. Tumefahamiana vizuri hapa? Ingawa siwaambii kwamba fuateni sharia, angalieni. Wajua kuna sharia alafu kuna na tangamano jema. Tangamano jema, hata kama mzazi wako ni tajiri, wewe maskini koko, mwambie baba tulia sasa, hata mimi niende mbio na mimi nikuangalie wewe. Mwate wazazi wako wale pare. Tumefahamu. Lakini kisharia mtoto haimlazimu kumlisha mzazi ila ikiwa mzazi hana uwezo. La kwanza. La pili, chakula cha mzazi nikiwa nacho kitanilazimu, yani mzazi hana uwezo, mimi nina uwezo wa kumlisha, ni lazima kumlisha kila siku, lakini nikishindwa siku yoyote sina deni. Mathalan, nimefutwa kazi, na yamaanisha mimi sina tena uwezo wa kumlisha nani? Mzazi. Nikakaa kama wiki mbili nikapata tena kazi, ile ulazima yarudi tena upya, lakini zile wiki mbili alikuwa simlishi, ni deni? Ni deni? Si deni.
Tumefahamu hapa? Hasikilizani ngoma sasa. Mtoto pia ni lazima kwa mzazi kumlisha. Mke sasa naja hapa, wanaume sikizeni, Khalifa sikiza vizuri hapa. Mke sasa ni jukumu la mume kumlisha mke hata kama mke ni tajiri. Mathalan, Sefu umepata mke, mai koko kuni koko, umekuilia pale Tamida kwambia mimi sitaki chochote na kutaka wewe tu. Mimi chakula nitajisimamia mwenyewe, nitajilisha mimi, nikulishe na wewe. Ni sawa si sawa? Nafasi kama hiyo umeipata, Ashrafu utaiata? Mke wako kusikia, huwezi kuiata? Sema, mbona usemi? Utaiata huiati? Ha? Umeona sasa uogopa? Pale matezo eh. Sefu utaiacha hiyo? Haiachi. Mke amekwambia mimi sitaki chochote na kutaka wewe tu. Mai koko kuni koko, kiamu kwambia namna hiyo, mai koko kuni koko. Yani kila kitu mke juu yake yeye. Yeye akutaka wewe tu. Tuko vizuri hapa? Mkakubaliana sawa? Umemuoa. Baada ya siku mbili tatu mke akwambia bwana, nataka chakula changu. Yako mawili. Mwambie tulikubaliana. Ndio tulikubaliana. Mabadiliko sasa, makubaliano mimi nimeyafanya nini? Mmemondosha. Mwambie sawa, kama wataka nikulishe mimi siwezi, tukua talaka yako. Lakini ana haki ya kukudai chakula. Hata kama ni tajiri ana haki. Huwezi kumlisha, mwambie mimi siwezi kumlisha, wataka talaka yako takupa. Nifahamuni vizuri. Haya, si mke wa namna hiyo, si wa maikoko kunikoko, ni mke umemuoa, wamlisha kila saa. Na yeye ni tajiri, lakini wewe kama ukamuoa ukamwambia mimi sitaki mali yako, mimi nakutaka wewe, mimi nitakulisha kila siku. Kwa bahati ukafutwa kazi. Ule mke kwa hisani akamwambia kuna neno, mume wangu wewe tafuta kazi, mimi zile pesa nilonazo takuwa tukila. Wiki ya kwanza, wiki ya pili ukapata kazi. Wiki ngapi hujamlisha? Ukipata kazi zile wiki mbili zote ni deni, anaweza kukudai umlipe kila siku. Eleweni, zile wiki mbili ajua wewe ulikuwa huna kazi, shauri yako kutoka huna kazi, si mimi halinihusu. Lakini umepata kazi kupata. Mbona mujibu wanaume kwamba yawahusu nyinyi? Umepata kazi kupata? We Halifa jibu, umepata kupata? Kila ukenda Dar es Salaam ukirudi weka na kama 300 lipa 600 na siku moja mpaka zile wiki mbili zimalizike. Ni deni, ila yeye akusamehe. Ndio ukaona tofauti ya chakula cha mke cha shinda cha wazazi, kwa sababu cha wazazi hakiwi deni, lakini cha mke chawa deni. Ndipo mimi ukaona juzi nimeambia wanawake, mukiteta usitoke nyumbani, mwate mume asikuletee chakula. Siku akiamua kukuacha mwambie mimi na wewe tuliteta mwezi wa kwanza, leo mwezi wa ngapi? Lakini mimi sikutoka nyumbani, leo mwezi wa ngapi? Hamuhisi mwezi wa ngapi? Wanaume mambo yakiwa shikanyiko hamutaki kuyataja. Huu mwezi wa ngapi? Mwezi wa 11. Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 11 umewahi kunilisha? Ni deni, utalipa kila siku. Usijitie mimi sikumpa chakula, na mimi simpi chakula. Humpi deni labakia. Madamu hakutoka ndani ya, na ndime wapigania wanawake, wewe teta na mume kivyovyote, lakini usikubali kutoka. Hata akakutoa vipi, nenda kwenu, mwambie la. Wataka nende kwetu, nipe talaka, nimalize eda hapa, ndio mimi sasa nikimaliza eda nitoke nende. Lakini mwanamke usitoke, ukiwa hukutoka hakukulisha. Lao mimi ni kadhi, ukija mume akanambia sikumwangalia, tungombana, mlipogombana na mimi simpi chakula. Sasa alikila wapi? Mimi sijui. Na sasa naamua kumwacha, muate, lakini ndio tufanye hesabu. Mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 11 ni miezi mingapi? Kila mwezi shilingi ngapi? Kila siku mwanamke ahitaji shilingi ngapi za matumizi? 700 kwa mfano, 1000 kila siku, kwa mwezi 30,000. Miezi 11 hiyo 30 mara 11, lipa au nakutia ndani. Nafaka ya mke ni deni, tusitezee. Ikiwa hutolipa hapa, utakwenda kuilipa wapi? Akhera. Kama kuna wanaume wengine Wameoa wanawake hawata waliwaahidi mahari hawataki kuwapa, ni deni. Usipompa hapa utakwenda kumpa akhera. Na kabla hajarithiwa, jamanini, kabla hamujarithi muulize mama, mama, huyu baba alikupa mahari? Siitie tu mirathi, kuna na mahari hapo. Kuna wanaume hawajatoa mahari, na mwanamume yoyote anayestarehe na mke wake na nia yake sikumpa mahari huandikiwa zinaa. Ndio hivyo. Mwanamume yoyote anayestarehe na mke wake na nia sikumpa mahari, alimwondosha ndiani tu, huandikiwa zinaa. Mwenyezi Mungu atustiri. Wallahu wa rasuluhu. Tungoje kibwagizo cha wiki ijayo. Haya, adhani.